So ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimekipata hapa kwenye comment section yangu na nikasema kwamba sitonyamaza, nitakuja hapa tuweze kukizungumzia kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao maybe wanakosa kuelewa vitu ambavyo tunavifanya ama ile hali halisi ambayo ipo masuala mazima ya vita vya Iran na Israeli pamoja na Amerika. So kuna huyu ambaye anajiita Noel Jementi, takriban masaa 24 hivi ambayo amepita, amekuja na comment hivi kwenye video ambayo nilikuwa naizungumzia masuala mazima ya makombora ya ambayo yalirushwa na Israel ndani ya Iran. Alikuja na kusema hivyo kwamba baada ya mwaka wa 1999, this is 1999, I don't know how I'm going to put it in Swahili, but alikuwa akimaanisha kwamba baada ya mwaka wa 1999, okay, Waisrael kuingiza misimamo mikali bila Waislamu kujua. Somali iliaibika, Waafrika wenzetu weusi wakawa na roho mbaya na kuanza kuwabagua Waafrika wenzao. Kwa spelling mistakes ambazo zilikuwepo ama mimi ndo nimekosa kuelewa, lakini as per my understanding alikuwa akimaanisha kwamba kuna misimamo ambayo ilikuwa imewekwa na nchi ya Israeli hapo mwanzoni ambayo ilikuwa haishirikishi jamii ya Kiislamu ama haishirikishi sheria yoyote ya Kiislamu, na akaendelea na kusema kwamba Wasomali walichukua sheria za Kiislamu ama Wasomali waliingiana na Uislamu ndani yao ambao ni nchi ya Afrika hino, na kusema kwamba wenzetu Waislamu weusi wakawa na roho mbaya na kuanza kuwabagua Waafrika wenzao. So it was like baada ya kwamba wamekuwa Waislamu ndo wakawa na roho mbaya na kuwabagua wenzao ambao ni Waafrika, as per my understanding. Sijui mwingine kwenye hiyo hiyo comment ambaye anaitwa Zakayo Dengo. Zakayo Deng naye pia vile vile baada ya dakika 4 hapo akarudi na kusema kwamba Mungu hapendi Uislamu maana si aliyoiamuru. Mungu hapendi Uislamu maana siyo aliyoiamuru na kwambia watakwisha waache upumbavu wao. Israeli ni taifa la Mungu, anapopambana na Israel ni sawa na kupambana na Mungu mwenyewe, watakwisha wote. So mtu ambaye amenifanya nikaja hapa ili tuweze kuzungumza, hata si huyu wa kwanza ambaye anajiita Noel Njemanti, ni huyu ambaye anajiita Zakayo, na I'm very much sure kwamba Zakayo unanifuatilia sana vizuri and I really appreciate that. I'm your big fan the way that you are a big fan of me, na I do understand you by your perspective, naelewa, lakini nafikiri ni wakati mwafaka sahihi wa kuweza kutoa taka ambazo ziko kati yangu mimi na wewe. Huenda ikawa mimi niko sahihi ama huenda ikawa wewe uko sahihi, lakini sote kwa pamoja tukijumuikana hapa na kuweza kuingia kwenye sehemu ya maoni na kutoa maoni yetu sote kwa pamoja, nafikiri tutaingiana kwenye mawazo ambayo kote kwangu na kwako pia yatakuwa ni sahihi vile vile. So nisome tena comment yako ambayo ulikuwa unasema kwamba Mungu hapendi Uislamu. Astaghfirullah. Hapa ndio mwanzo ambao upande wangu umekosea. Jambo la kwanza ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu hapendi Uislamu. Acha nikwambia kwamba wewe pia sio Mungu na wewe hujui kitu gani ambacho kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua dini gani ambayo anaipenda na dini gani ambayo ni sahihi, ikizingatiwa kwamba dini zote hizi ni dini ambazo zililetwa ama dini ambazo zilikuwa na mitume ambao walikuwa hapa duniani na kwa ajili ya kuiongoza kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na niseme tu kuna kila kipindi ambacho kilikuwa na mitume yake, na mtume ambaye alikuwa wa mwisho sio mwingine isipokuwa ni mtume ambao ni wenye dini ya Kiislamu vile vile pia, ambao alikuja kwa minajili ya kueneza Uislamu kwa wingi duniani kote, ambao ni Mtume Muhammad pia vile vile. So ikiwa leo unajitokeza na kusema kwamba Mungu hapendi Uislamu, hapo nitakukosoa, jambo la kwanza. Na vile vile pia nataka watu waingie kwenye sehemu za maoni pale wanirekebishe kama nitakuwa nimekosea. Ya pili, ukaenda na kusema kwamba wa Iran watakwisha wote, waache upumbavu wao. Israel ni taifa la Mungu. Unapopambana na Israel ni sawa na kupambana na Mungu mwenyewe. Wa Iran wachunge, la sivyo watakwisha wote. Hichi ni this is a wrong statement and it's a statement that I don't think you're supposed to alter this statement at this point of time, kama unafuatilia kweli hivi vita na zile semi ambazo hizi nchi mbili Israel na Amerika wanazoziongelelea kuhusiana na mpango mzima wa nchi ya Iran ile. Mwanzo tuanze kuongelea masuala mazima kwamba unasema leo hii taifa la Israel ni taifa la Mungu.
Yes, taifa la Israel ambalo limeandikwa kwenye kitabu takatifu, lile ndo taifa la Mwenyezi Mungu. Lakini taifa tunalolizungumzia hapa, taifa ambalo linapigana vita hapa, taifa ambalo kiongozi wake ni Netanyahu ambaye hamkubali mpaka mtume ambaye ni Isa, Yesu Kristo. Netanyahu mwenyewe, rais ama waziri mkuu wa Israeli mwenyewe hamkubali. Anaamini ya kwamba wapo wengine ambao wako hapa duniani wenye wako na nguvu na power zaidi ya Yesu. Na leo hii huwezi ukaniambia kwamba taifa ambalo ni taifa la Mungu ni taifa ambalo linaongozwa na mtu ambaye ni kafiri. Sidhani kama ni sahihi ukiniambia hivyo, na sioni kama ni ukweli. So huo tayari ni uongo. Israel tunayoijua sio Israel ambayo tunaiongelelea leo mwaka 2026. Israel tunaiongelea leo ni ile Israel ambayo imejaa uchafu, Israel ambayo haina huruma, Israel ambayo inataka kujibinafsisha hiyo yenyewe, Israel ambayo haitaki mazuri kwa nchi yoyote ile ambayo iko kati ya bara lake, Israel ambayo inataka kushirikiana na maadui ambao ni watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu kabisa. Israel ambayo, yani tukitaka kuongelea mabaya ambayo Israel wamefanya kwenye dunia mpaka sasa, itatuonyesha dhahiri shahiri ya kwamba Israel sio ile ambayo inaongelewa kwenye kitabu takatifu, ni Israel tofauti kabisa. So wengine hapo umeendelea na kusema kwamba ukipambana na Israel ni sawa sawa na kuwa unapambana na Mungu. Iran watakwisha. Hino sio ile Israel ambayo unaiongelelea. This is a total different Israel ambayo unaiongelelea. I want to tell you so. Kwa sababu ile Israel ambayo tunaijua mara ya kwanza na hii ambayo tunaiona sahihi ya kulipua mabomu kwenye nchi nyingine kwa sababu hutaki nchi nyingine iendelee, ya kulipua mabomu Gaza kwa sababu watoto wakufe, ya kuweka sheria ya kwamba unyonge watu ambao wanataka kunyonga watu wako, lakini wewe watu wako wakinyonga wengine wasinyongwe, waachiliwe, sheria isipige mikondo yao. Hiyo ni Israel tofauti ambayo sitaki tuiongelelee kwa sana, lakini acha nirekebishe kwa kusema kwamba Israeli tunayozungumzia sahihi kwenye vita ambayo tunavizungumzia sahihi ni Israel tofauti kabisa na ile ambayo iko kwenye Biblia, Israel tofauti kabisa na ile ambayo tunasema kwamba ni taifa la Mwenyezi.
Mbona Yesu utabiri wake ile hekalu litabomolewa,
Yani hekalu Israel
pale litapigwa vibaya mno, yani halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea kidogo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndiyo. Sikiliza, unaona wanafunzi hao hayo ya kubomoshwa lile hekalu na jiwe yatakuwa lini? Endelea.
Ehe, anakwambia kwamba nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na Yesu tutajuaje kwamba we dalili sasa unakuja? Endelea.
Na ya mwisho wa dunia?
Umeona maneno haya? Wanamuuliza, nataka kujua na ya mwisho wa dunia, yani kiama kitakuwa lini na dalili zipi kwamba tutajua sasa hivi kiama kinalikaribia. Endelea.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Cha kwanza akatoa onyo, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini?
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Inatosha. Hawatokea watu sasa hivi?
Wapo.
Yesu anasema watadanganya?
Wapo. Kuna watu wanajiita manabii.
Sasa haya ndio mambo ya kuyasema katika vita hii. Watu wasizungumze kutaka kujua wao wanawajua wa Marekani, wao wanawajua wa Irani. Wewe haupo kule, utawajuaje bwana? Endelea.
Nanyi mtasikia habari za vita na za vita.
Sasa hivi zipo ama?
Zipo.
Endelea.
Na matetesi ya vita.
Na mtasikia watu wanatetea tetesi za vita. Nataka kumpiga fulani. Endelea bado.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Umeona Yesu anavyosema? Haya sikutisheni haya. Haya yatatokea tu.
Lakini ule mwisho bado.
Umeona?
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi mahali. Anakuambia kwamba mahali mahali.
Umeona maneno ya Yesu? Kwa hiyo haya yatapita tu. Anasema mwisho bado, mtasikia vita, taifa litaondoka, litakwenda kupigana na taifa jingine, ufalme utaondoka, utaenda kupigana ufalme na wengine, mtasikia matetemeko, njaa. Yesu alishayasema haya.
Kwa ni mambo ya kawaida sana. Watu wasitegemee kwamba pale eti vita vitaendelea. Bado Yesu anasema vile vita vitaisha tu. Baada ya kuisha sasa ndo vitakuja vita vingine vya ukombozi.